Okay, mambo vipi? Naamini kabisa uko vizuri sana. Ni Jumatatu nyingine nzuri ambayo naamini vijiwe vya mitandao vitakuwa bize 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 vibaya sana. Kwa nini nakwambia hivyo hivyo? Kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii mara baada ya rais wa TFF Wallace Karia kufanya interview pamoja na kituo fulani cha radio na kuweka wazi baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakabadilisha muktadha wa namna ambavyo tunaangalia mgogoro kati ya Simba pamoja na kikosi cha Young Africans. As we know, tarehe 8 ya mwezi wa 3 wa mwaka 2025 ilibidi ipigwe dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba, but jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hivi mechi haijapigwa. Yaani mpaka ninavyokuambia zimepita takriban siku 9 hatujaona taarifa kutoka TFF ambao wameeleza ni lini hiyo dabi itapigwa. So watu wameanza kuwonder like what? Kwa nini dabi haipigwi? Kwa nini? So unajua pia ziandikwa barua, unajua watu inabidi wajiuzulu, TFF rais, yani kama afanye kazi yake nzuri. So amefanya interview moja ambayo I think inaweza kuleta muktadha mwingine kwenye mpira wetu wa Tanzania. Namnukuu hapa, by the way hautaweza kumsikia kutokana na utaratibu, but nina nukuu ambazo nilizipata kutoka kwenye mazungumzo yake, na nukuu hizo ni sahihi sana wewe ukiweze kuzisikia kutoka kwangu. Anasema vitu vingine vinafanyika ni vya kitoto, vya kijinga, sijui vinataka kutuharibia ama au vinataka kuporomosha mpira wetu. Kama watu wamechoka kucheza mpira basi waendelee na sinema zao, alizungumza Wallace Karia. So hatuwezi kujua kwamba hapa hii kauli ilikuwa inaenda nani moja kwa moja, kwa sababu hapa hakumtaja mtu yoyote, ila alisema kama kuna watu wamewachoka wakafanya sinema nyingine, lakini wao kama ni kama vile kauli hii inakuja kana kwamba kuna watu wanahitaji kuisabotage TFF, yani kuna kitu ambacho kinaendelea behind the scene ambacho inawezekana kinahitaji kusabotage kila anachokifanya. That's why akatoka na kueleza kwamba kama kuna mtu anataka kwenda kucheza sinema zake akazicheze, lakini huku tunacheza football. But mind you kwamba kwenye mkutano wa TFF tulimsikia Engineer Hersi akisema Wallace Karia mitano tena, lakini tulimsikia Mangungu mwenyekiti wa Simba akisema Wallace Karia mitano tena. So tunajaribu kuwaza hiki kijembe kinamwendea nani? Vitu vingine vinafanyika ni vya kitoto, vya kijinga. Unajua mtu akishasema ni vya kitoto maana yake havina mantiki. Vya kijinga vimefanywa na mtu asiyekuwa mwelevu. Mimi najaribu kukudadavulia tu. Mtu nikiambia Kanyasi unafanya jambo la kitoto means unafanya kitu kisichokuwa na mantiki. Nikishasema unafanya vitu vingi sana vya kijinga, that means wewe unafanya vitu ambavyo havina maana katika jamii. Lakini hakuishia hapo, na hapa ndipo kuna kitu kikubwa sana. Nasema kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba taratibu zitafuatwa na tuziache zifuatwe, lakini hauwezi kusema bodi ijiuzulu. Kwa maana definitely hapa tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye barua ya Young Africans ambayo ilikuwa clear ikihitaji bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ijiuzulu, na ninaweza nikakusomea pia hata taarifa kutoka Young Africans jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ulikuwa unaona kabisa walishaandika barua kwamba hawana imani na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na wao walipendekeza hiyo bodi ijiuzulu ama TFF ivunje hiyo bodi kwa kuonesha kwamba hawana tena imani na hiyo bodi na inabidi iondoke. Lakini Wallace Karia anasema taratibu zitafuatwa. Na ukisikiliza, ukisoma barua ya Yanga wanakuambia jambo la nne, jambo la tatu katika yale mambo mawili matatu ambayo walisema yafanywe kazi. Walisema kutokana na mfululizo wa uvunjifu na kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya uendeshaji ya ligi chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto na katibu wake Almas Kasongo. Hivyo tunaliomba shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuivunja kamati hiyo na kuteua viongozi wengine waadilifu na wenye nia njema na masilahi ya mpira wetu. So unaona kabisa hapa moja kwa moja tunaweza kujua Rais Wallace Karia alimjibu nani moja kwa moja. Taratibu zitafuatwa na tuziache zifuatwe, lakini huwezi kusema bodi ijiuzulu. Maana yake ni kwamba kauli nyingine ni kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania Bara wanapitia kila kitu kilichotokea katika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 wa mwaka 2025. Lengo ni nini? Ni kujiridhisha kile kilichotokea ili wakija kutoa hukumu ya nani amefanya nini iwe ni hukumu ambayo iko wazi. Lakini akasema hauwezi ukasema bodi ijiuzulu, lakini akagongelea msumari. Anasema hata wanaosema bodi ijiuzulu wawaambie na viongozi wao wenyewe wako sawa sawa, hawastahili kujiuzulu. Hiyo ni kauli sasa nyingine ambayo inaweza ikawa inaleta mjadala mwingine. Kuna kitu ambacho mzee Magoma alikianzisha kama utakuwa unakumbuka, na kilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, na kila moja alizungumza jambo lake mara baada ya kukisikia kwamba viongozi walioko madarakani ndani ya kikosi ya Young Africans wana mapungufu kadhaa na mapungufu haya yanabidi yafanyiwe kazi. So hizi ni kauli mbili ambazo mimi nadhani zinajibu mambo mengi sana, na hii ndio sauti ya mamlaka ambayo mara zote nilikuwa naiililia kwamba natamani kumsikia Rais Wallace Karia akitoa msimamo wake yeye kama rais, kwa sababu msimamo wake mmoja utaenda kujibu mambo mengi. Kuna mambo kama manne ambayo nimeyanukuu ama nimeyaokota kwenye hiyo interview ambayo alifanya na kituo fulani cha radio. Moja ni msimamo wake kama rais wa TFF hayuko tayari kuvunja bodi yoyote na hayuko tayari kumwajibisha mtu yoyote kutokana na yale yaliyotokea, lakini ameziacha taratibu na sheria zifanye kazi katika hili. Taratibu na sheria ndizo ambazo zitazungumza mtu inabidi aondoke ama mtu inabidi abaki. Lakini jambo la pili ni sauti ya mamlaka ambayo mimi nilikuwa naililia. Of course leo utapata uchambuzi mwingi sana wa vitu hivi, kila mmoja atakuwa anazungumza jambo lake, but huyu ni namba moja katika mpira. Katika nchi ukisikia namba moja tunazungumzia head of state, rais wa nchi, lakini kwenye mpira yeye akishazungumza ndo namba moja mwenyewe. That means kauli yake akitoa kauli moja kinachofuata ni utekelezaji. Kauli yake moja tunaiweka kwenye document kwamba kwenye interview fulani alisema 1 2 3 4 5 6. So kauli yake moja inaweza ikawa inaenda kumaliza hiki kinachoendelea, lakini pia inaweza ikawa inatupa nafasi ya kujiwaza mambo mengine ama ya kutazama mambo mengine katika mtazamo mwingine. Lakini jambo la tatu ambalo amejaribu kuliweka wazi ni ustahili wa viongozi wetu. Inawezekana viongozi wetu wengi hawaqualify kuwepo pale ama wana disqualify kutokana na either wamevunja taratibu, wamevunja kanuni, wamevunja katiba, lakini TFF amekuwa akiwabeba. Kwenye kauli yake ya wanasema viongozi wajiuzulu, umeelewa? Wanasema viongozi wao wajiuzulu, wanasema waambieni hata wanaosema bodi ijiuzulu wawaambie na viongozi wao wenyewe wako sawa sawa, hawastahili kujiuzulu. That means inatosha tu kukueleza kwamba kuna baadhi ya kubebana kwingi sana kwenye mpira wetu ambao unaendelea kwenye busara busara. Wanajua, inawezekana hata TFF wanajua kwamba ndani ya Simba na Yanga kuna makosa 1 2 3, lakini wanabebana kwa sababu ya Simba na Yanga hawataki kuvuana nguo. Lakini jambo la mwisho ambalo mimi nimeliokota kwenye kauli za Wallace Karia ni subira. Lazima tuwe na subira, kwa maana tuziache taratibu na sheria ziweze kufanya kazi. Na hopefully ndani ya wiki tunaweza tukapata majibu ya dabi inachezwa lini, lakini pia adhabu mbalimbali zinaweza zikatolewa. So stay tuned, kwa sababu kila nitakachokuwa nakipata mimi nitahakikisha kwamba ninakufahamisha. Asante and bye bye.